Shambani, shambani, kilimo shambani. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, Feed the Future imetukutanisha katika viwanja vya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar hapa Maruhubi. Na lengo la kuweko hapa ni uzinduzi wa mradi wa Kilimo Tija, ambapo uzinduzi huu mgeni rasmi kwa siku ya leo ni Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid. Na lengo la mradi huu ni kukuza fursa ya uchumi kwa sekta ya matunda na mboga mboga, hususan kwa vijana wajasiriamali na wakulima. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Tukusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho ili kupata kujionea uzinduzi huu kwa siku ya leo hapa Maruhubi unaendaje.
Hapa Zanzibar, mradi wa Kilimo Tija utafanya kazi katika wilaya zote. Mradi umeweka malengo ya maendeleo ya kiuchumi Zanzibar na tumejipanga kuyafikia malengo ambayo ni kuongeza mauzo yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 23 kutokana na bidhaa na huduma za wajasiriamali watakaosaidiwa na mradi, kuongeza mauzo yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa wakulima.
Tulizoea Zanzibar tunazalisha, lakini tunazalisha tukiwa wakati mwingine hatuna uhakika na tunachoenda kukizalisha ama kukifanyia kazi. Mheshimiwa, kwa staili hii na kwa kasi hii na maelekezo haya ambayo Mheshimiwa Rais ametutaka tuyatekeleze kwa vitendo, Mheshimiwa, naamini kwamba tutafika, na jitihada hizi zinazofanywa na washirika wa maendeleo ikiwemo USAID, naamini kwamba tutakwenda kutekeleza azima njema ya rais wetu na viongozi wetu kama vile ambavyo wametarajia.
Uzinduzi wa mradi huu wa Kilimo Tija leo unaashiria umuhimu kwa safari yetu ya kuimarisha kilimo na masoko ya mboga na matunda katika kufikia dhamira ya maendeleo endelevu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, kupitia mradi huu wa Kilimo Tija, shirika la USAID limedhamiria kuwawezesha wakulima wetu waweze kufikia uchumi endelevu. Hivyo ninayo furaha kubwa kuwaarifu kuwa shirika la USAID litakabidhi jumla ya pikipiki 11 na vifaa vya kupimia afya ya udongo kwa maafisa ugani ambao wameonyesha juhudi kubwa katika kutekeleza majukumu kupitia wakulima wetu wadogo wadogo. Msaada huu pia utaongeza uwezo wa maafisa ugani wa Zanzibar kuwawezesha kupata taaluma na ujuzi mpya ambao utasaidia kuongeza tija katika kilimo na hatimaye kunyanyua maisha ya jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, napata faraja kusema kuwa mradi huu wa Kilimo Tija umetenga kiasi cha bilioni 2.3 za Tanzania kuunga mkono kilimo cha matunda na mboga katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Fedha hizi zitakuwa ni kichocheo kwa uchumi wetu na zitafungua fursa mpya za kusaidia jamii yetu ya Zanzibar. Aidha, fedha hizi zitasaidia katika kuwekeza na kutoa suluhisho katika miundombinu ya masoko na kuwajengea uwezo. Haya yote yatasaidia katika kufikia maendeleo endelevu na kuwa na masoko imara ya kilimo cha mboga na matunda. Baada ya maelezo hayo, sasa kwa heshima na taadhima, napenda kutamka kuwa mradi huu Feed the Future Kilimo Tija Zanzibar nimeuzindua rasmi leo tarehe 16 Juni 2023.
Pokea vizuri katika wilaya zetu zote, na tunaahidi kufanya kazi vizuri, kushirikiana nao, na tunaahidi tutaleta maendeleo mazuri katika wilaya zetu kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na jamii husika.
Kwa hiyo ni wito kwa makampuni mbalimbali, mashirika ya kilimo na wale ambao wenye maduka binafsi kuhakikisha kwamba wanatoa pembejeo za uhakika, kwa sababu miradi hii imekuja kusaidia huo mkondoleshi wa biashara na kuifanya kwamba kilimo kuwa ni sehemu kuu ya biashara kwa wakulima mbalimbali, lakini na kwa watu mbalimbali wenye pesa zao basi wawekeze kwenye kilimo. Lakini sasa mfumo mkubwa umekuja kwa watu ambao wana uwezo mkubwa kununua greenhouse, screen house na kuziweka katika maeneo mbalimbali.
Kitu ambacho kinaongeza uzalishaji mkubwa katika maeneo yetu hapa ya Unguja na Pemba. Si hivyo tu, wakulima wengi.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama ulivyojionea na ulivyosikia jinsi gani uzinduzi huu umeenda kwa siku ya leo, vile vile umepata kuona kumetolewa vifaa kwa ajili ya kupima afya ya udongo, vile vile kwa usafiri, pikipiki na vishikwambi kwa ajili ya kukusanya data. Hivi vyote vinaenda kwa mabibi shamba na mabwana shamba kwa siku ya leo. Pia umepata kuona kwa Zanzibar mradi huu utafanya kazi katika wilaya zote 11 zilizopo Unguja na Pemba, na mradi huu utafanya kazi kwa mikoa mitano Tanzania nzima. Hii ni Sajuki Online TV. Mimi ni Sabra Salum Haris, na imani ni kuwa umejifunza mengi kwa siku ya leo katika uzinduzi wa mradi huu. Nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed, tukutakie siku njema.